Tuwe wa kweli, japo kuna watu wengi ambao hawawezi kukwambia ule ukweli, lakini mimi nitakwambia ukweli. Unajua kilio chetu, hatumuhitaji huyu Mangungu awepo madarakani. Huyu ndio anatufurahisha Simba, huyu ndio kirusi ndani ya Simba, hatumuhitaji. Umeelewa? Kwa mantikio ujue kwenye vilabu vyetu hivi vya Kitanzania, kiongozi anapokuwa madarakani kuna mbinu zake za kumuondoa kwenye uchaguzi. Sasa kwenye uchaguzi huwa wana mbinu nyingi za kufanya. Yule ni mtu wa Kilwa, anaweza akatoka akaenda kwao Kilwa, akaenda kuwapa kadi watu wake, umeelewa? Akawapa na 20,000 20,000 bwana, akambeba. Umeelewa? Kwa mantiki hiyo ndio maana sisi tunaona huyu ana mbinu ya kuweza kuendelea na huu uongozi, na sisi hatumuhitaji. Tufanyeje? Basi tumshtakie Mwenyezi Mungu, tumchinje mnyama, tumwite Mwenyezi Mungu, tumshtakie. Kwa mantiki hiyo, huyu bwana kuna madhara ambayo ataenda kukutana na mimi nakwambia iwe very serious, hii hatoki leo. Hatoki. Tulichokusudia kukifanya, jambo ambalo tunaenda kulifanya leo, hatoki. Mimi nakwambia lazima limkute lolote. Hatumuhitaji.
Kwani una uhakika jasusi ndio Mangungu?
Mangungu na kuna jasusi. Umeelewa? Lakini huyu jasusi kwanza hatumjui, ambaye anempelekea taarifa Ali Kamwe, huyu hatumjui. Lakini na huyu naye mwenyekiti hatumuhitaji.
Kwa nini sasa?
Huyu bwana si tunafungwa na Yanga mara 6 mfululizo. Yeye kama kiongozi una hoja gani? Unatuambiaje sisi mashabiki na wanachama? Una raha gani ikiwa sisi tunafungwa mara 6? Alafu majibu yake ni mepesi mno. Mimi bwana sihusiki na kufungwa na waulizi wachezaji. Au wachezaji wanajileta wenyewe. Wachezaji wamekuja wenyewe kuvaa jezi za Simba. Wewe ndio mwasajili. Tuna raha gani na kuwa na kiongozi ambaye sisi mashabiki na wanachama hatuna furaha, ikiwemo tunafungwa na Yanga mara 6. Ikiwemo tunakuwa mshindi wa pili mara 4 mfululizo. Hatujapata kombe lolote. Kwa kweli jambo
Kwa hiyo Albadili inafanyika wapi pacha wa Simba?
Hii Albadili bwana tunashindwa kuzungumza wapi inafanyika moja kwa moja kwa sababu bwana kuna taarifa ambayo imezagaa kwamba atakayehusika ni Albadili kuna hatari anaipata ikiwemo atakamatwa. Mimi niwe mkweli kabisa. Kwa hiyo Albadili bwana itafanyika, mnyewe mtaitwa na habari, mtaambiwa pale Albadili ambapo tushamaliza Albadili ndio mtajua Albadili imefanyika wapi. Lakini tunashindwa kusema kwa sababu ya usalama. Umenielewa? Sababu kuna watu wanapambana kuidhibiti Albadili isifanyike. Hususan huyu kiongozi. Kwa mantiki hiyo tuko serious, tuna mikakati iliyokuwa kamili, tuenda kuifanya Albadili inshallah, na Mwenyezi Mungu atajibu maombi yetu.
Unafikiri kumuondoa Mangungu madarakani itakuwa ni rahisi rahisi?
Kama nilivyokuambia, kwenye upande wa uongozi, upande wa madaraka, viongozi wana mbinu nyingi. Kumtoa madarakani kiongozi ni ngumu. Huwezi kumtoa kama hivi kwenye media, hauwezi kumtoa kwa kupiga kelele. Ukija kwenye upande wa wanachama ana nguvu kubwa, anaweza kuleta watu wake. Na imani nishakwambia awali. Sisi tunafanya nini? Tunamshtakia Allah. Mwenyezi Mungu yupo. Umeelewa? Tutaita wanyama, tutafanya tutakayoyafanya kupitia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atatujibu majibu yetu.
Lakini upande wa pili wanasema hiyo si Albadili mlioipanga, ni siku day bwana.
Hiyo ni Hiyo wanasema wao.
siku ya siku day.
Hiyo wanasema wao. Ujue sasa hivi kuna propaganda nyingi zimeanzishwa ili kuzima hili jambo letu. Kuna propaganda nyingi hazitaki sisi tufanikiwe kwenye hii Albadili yetu. Na ndio maana tumeamua kufanya hili jambo kimya kimya ili nyinyi wanahabari mtaitwa bwana, tayari tushalifanya hili jambo. Umeelewa? Tunajua watu wengi hawapendi sisi ya Albadili tuifanye. Kwa sababu wanajitahidi kutukwamisha. Lakini still kwamba watasema ni tumechagua mbinu ya kunywa supu, watatugea maneno ya kutuvunja moyo, lakini sisi tutafanya na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atatujibu majibu.
Lakini wengine wanachama wa Simba wanasema huu ni uhuni wa kufanya Albadili.
Kama nilivyokuambia awali, kuna watu wameandaliwa kututoa mchezoni. Kuna watu wamelipwa pesa ili kulikwamisha hili jambo. Lakini ndio maana tumeamua kufanya hili jambo pia kimya kimya. Wanahabari mtaitwa endapo tushalimaliza hili jambo. Bwana, tushamaliza Albadili, sasa tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Kuna uhakika jitu litakamatika safari hii?
Albadili hajawahi kumwacha mtu. Unaposoma Albadili, unapofanya yale misingi yote Albadili inayotakiwa, Albadili je kumwacha mtu brother? Hebu fuatilia nani ambaye alisoma Albadili lisimkute jambo. Sisi Waislamu tunaamini, sisi Waislamu tunajua hilo. Albadili haijawahi kumwacha mtu salama. Kupitia Albadili kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, inshallah atajibu majibu yetu.
Kwa hiyo hamkusema kwamba hii Albadili inamhusu Mangungu.
Unajua, of course mimi niwe mkweli. Unajua sasa hivi kuna uvumi kama unavyoona juzi ametutishia kwamba atadili na sisi. Umeelewa? Kama unapozungumzia swala la mpaka anafika mwanachama shabiki wa Simba anapoamua kuvaa bomu, anaposema mimi niko tayari kusacrifice maisha yangu niondoke na Mangungu, niko tayari kupotea na Mangungu, maanake nini? Alizishwi na uongozi wako, alizishwi na utawala wako. Mimi binafsi ningekuwa ni mimi ningekuwa ni Mangungu, ningewachia watu.